Ni Nape sasa ameondolewa, lakini ni Nape peke yake ambaye anaonekana kuwa kinyume na mtazamo wa rais, au kuna mawaziri wengine ambao bado pengine wana sita kuji?
Kweli hilo analijua mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni watu ambao wanafanya nao kazi, lakini nadhani kuna mawaziri kwa kauli zao, kwa vitendo vyao, kwa mienendo yao, unaona mili yao wakizungumza, kuna mambo ambayo na wenyewe yanawatia ukakasi, hasa hili swala la Paul Makonda. Na swala la Paul Makonda linatia ukakasi mwingi kwa sababu rais wetu amekuwa mwepesi sana wa kutengua watu katika mamlaka. Watu ambao kwa kweli hata makosa yao unakuwa hatujayajua. Sasa swala la Makonda linashangaza kwa sababu mwenendo wake wa kimaadili upo wazi mno. Kwa staili ya uongozi wa Rais Magufuli usingetarajia Makonda akae madarakani kwa siku 7 tangu mambo haya yawe wazi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linashangaza kwa sababu si mwenendo ambao tumeuzoea wa Rais Magufuli katika tangu aingie madarakani. Tumemzoea ni mtu ambaye huchukua hatua hata pale ambapo kuna fununu tu ya mbali kuhusu kiongozi fulani kakosea, huwa anatenguliwa mara moja. Sasa hili kwa nini limekuwa zito? Kwa hivyo lazima watu wataenda kujiuliza, maadam ndugu Paul Makonda anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa mwenendo wa maadili ambao tumeuona katika swala la elimu yake, pamoja whether ni kweli si kweli, lakini mambo ambayo yamewekwa barabarani ni mengi na hayajakanushwa na mtu mwingine yeyote, si serikali wala si Makonda mwenyewe. Mwenendo uliojitokeza katika kituo cha television cha utangazaji cha Clouds ambayo ipo katika mitandao ya kijamii na ripoti imekwisha kutoka. Kwa mambo haya usingetarajia abaki madarakani kwa aina ambayo tumeizoea kwa Rais Magufuli. Kwa hivyo Wanatanzania wana haki ya kuendelea kujiuliza kuna nini hapa? Kwa nini wengine waliondolewa mara moja katika mazingira ambayo hata baadaye ilikuja kuonekana kwamba haikuwa sahihi na baadaye rais akarudisha madarakani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo rais mwenyewe itabidi aendelee kuliangalia.
Tuangalie sasa impact yake, impact kwa maana ya kiutendaji. Kama Makonda hajathibitisha mwenyewe kuhusiana na ishu ya vyeti vyake, impact yake itakuwa ni ipi? Lakini tuangalie impact ndani ya chama juu ya maamuzi yaliyofanywa na Rais Magufuli, na tuangalie impact ya kisiasa juu ya mapokeo ya wananchi.
Kimsingi mpaka hapo Rais Magufuli yupo ndani ya sheria, yupo ndani ya katiba, hajafanya kosa lolote la kisheria wala kikatiba. Mamlaka ya uteuzi ni ya kwake. Lakini bahati mbaya katika siasa haishi kwenye katiba, haishi kwenye sheria. Mamlaka kubwa kabisa katika siasa ni wananchi wenyewe. Na kwa kiasi cha kutosha wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wamekwisha kupitisha hukumu kwa ndugu Paul Makonda. Whether rais anaona kuna makosa au hakuna makosa, hiyo ndio ukweli wenyewe. Kwa hivyo yeye ni kuchagua aendelee kusimama kisheria, kikatiba ambayo ipo sahihi. Hakuna mtu atakayemlaumu katika hilo, lakini ajue kwamba political judgment imekwisha kufanyika, sasa ni juu yake. Kwa hiyo impact yake ni hiyo. Lakini pili ni kwamba yeye mwenyewe ndugu Paul Makonda alipofika, inapofika mahala upati ushirikiano wa vyombo vya habari, makundi mbalimbali. Kijana Makonda ni mchapakazi, alikuwa anapendwa na Dar es Salaam, wakianza kumnyoshea kidole si jambo jema. Naamini hata watu wake waliopo chini wanakwazwa na mambo haya, kufanya kazi na mkuu wa mkoa ambaye amejikuta katika mazingira haya. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe kuendelea kuamua kwamba ni sahihi, pamoja na kwamba rais anampenda, amempa approval. Je, ni kweli kwamba anaweza akafanya kazi tu kwa sababu kisheria na kikatiba na kwamba rais anamtaka? Na Rais Magufuli mwenyewe yeye ni mwanasiasa namba moja, lakini vile vile ni rais. Asisahau kwamba urais wake ni urais unatokana na siasa. Na siasa ni maoni, katika siasa huwezi kudharau maoni ya watu ambao unawaongoza. Kwa hivyo ni hiari yake, lakini nadhani kwamba rais anasoma mambo haya na anasubiri na kutafuta muda mwafaka. Kama ni makosa yamekwisha kuonekana, na sisi katika Afrika mkubwa akikosea mara nyingi huwa hasemi samani hadharani, lakini nafahamu kwamba rais atafanya jambo hili sahihi, lakini aendelee kuhimizwa kwamba afanye sahihi kwa wakati mwafaka. Wasiwasi wangu ni kwamba anazidi kuchelewa.
Nafasi ya chama iko wapi hapa? Kwa sababu endapo kama kuna makosa yoyote ambayo yanajitokeza kwa rais, wananchi wako tayari kuihukumu CCM ambayo imepewa dhamana.
Oh, yeah. Yes, but
Sasa chama kipo pale, kina nafasi gani ya kuweza kumaliza swala hili?
Bahati nzuri au mbaya katika nchi yetu ni kwamba uongozi wa nchi hasa katika urais na mawaziri ni uongozi wa chama, unatokana na chama cha siasa, na nadhani katibu mkuu wa chama chao hivi karibuni alieleza kwamba serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo makosa mazuri ya serikali lazima Chama cha Mapinduzi kinayabeba, na haya yanayoendelea Chama cha Mapinduzi kinayo 100% ni ya kwake, kama ambavyo kinabeba mazuri, yakitokea kasoro Chama cha Mapinduzi kinacho. Na bahati nzuri au mbaya kwao, rais ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya mambo huwezi kuyatenganisha. Sasa no ugumu huo kwamba mwenyekiti wa chama ndiyo rais, nani atakayeita kwenda kumkemea mwenyekiti aende kumkemea rais au rais akamkemea mwenyekiti? Hili ni gumu. Kwa hivyo hili tunawaachia wao wenyewe Chama cha Mapinduzi, lakini ndiyo hiyo kwamba katika mfumo wa vyama vingi hiki ni kipindi ambapo vyama vya upinzani vinachukua credit. Vyama vya upinzani huwa hupata credit kwa mambo mawili tu, kwa sera nzuri mbadala ama kwa udhaifu wa chama na serikali iliyo madarakani. Katika jambo hili ni wazi kwamba wananchi wanakinyoshea vidole serikali, wanakinyoshea kidole Chama cha Mapinduzi, na hii inatoa point kwa upande wa upinzani. Hii ni jambo la kawaida.